Hata hawa manasara wanaosema maneno, wallahi, hata hawa manasara wanaosema maneno, wallahi hakuna katika vitabu vyao wanaosema kuwa wamemsulubu Isa alayhi salam. Ukiangalia ni taharifat, na ndio maana utakuta maneno yao yagongana gongana, kwa sababu ni watu wamechomeka mambo ambayo hayamo pale ndani. Na ndio ukisikia ile mijadala wakijadiliana na wale wenye kuifahamu Injili huwa wakorogeka sana. Sasa itakuwaje? Hajui, hana ilmu, ni shaka tu, hana ilmu juu ya ile alikuwa nayo. Na wako ambao wamesilimu baada ya kusoma kuwa katika Qur'ani yazungumza kuwa Isa hakusulubiwa, na ndivyo ilivyo. Huyu ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Allah amemuhifadhi kutokana na shari ya Mayahudi. Sasa la ajabu, la ajabu na maajabu hayeshi. Hawa mabwana waitakidi haswa yeye ni Mungu, wengine huitakidi ni mtoto wa Mungu. Waonaje alipokuwa asulubiwa na yeye ni Mungu? Nyinyi mnayesema ni Mungu, Mungu anshinda ama anshindwa na wale waliomsulubu? Alikuwa ataka kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Mungu yuafa? Mungu wenu hufa nyinyi, sisi wetu hafi. Hata usingizi haumpati, wala kusinzia pia hakumpati. Sifa zote hizo za upungufu hana. Kwa nini afe kwa ajili ya kuwasamehe wakati yeye ndio yuwasamehe? Kwa nini aende akajiue Mungu wenu na yeye ndio mwenye kusamehe madhambi? Si atawasamehe tu basi, mmeamua na wasamehe. Haya, muonaje na wale waliomsulubu waliwasamehe? Maana si ankufa kwa ajili yao. Wale Mayahudi ambao nyinyi mwasema walimsulubu, waliomshinda Mungu wenu mnayemuitakidi ni Mungu, pia aliwasamehe. Watu dini yao bwana, hata akili timamu haikubali haya maswali. Na kuna mengi. Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi ana mashairi mazuri ya maswali awauliza ubadu salib. Hakuna swali moja alilitaja pale lajibika, wallahi hajibiki hata moja. Auliza, je, ikiwa hivi ni hivi, ikiwa hivi, maswali kama haya. Ikiwa yule ni Mungu, basi Mungu gani huyo ashindwa na watu mpaka ashikwe asulubiwe, tena afe siku tatu? Alivyokufa siku tatu ilikuwa nani akipeleka ulimwengu? Kisha akafufuka, aliyemfufua ni nani? Mbona dini yenu ya gongana gongana namna hii? Hukai chini ukafikiria ukaona hili halitoki kwa yule aliyetuumba. Isa alayhi salatu wassalam Rasulullah, ni mtume katika mitume wa Allah, alizaliwa kimiujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Musiwe kama wale Nasara wafd Najran wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ikiwa wasema Isa si mtoto wa Mungu, mbona hana baba? Wataja katika sababu nuzuli, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Basi anayestahiki kuwa Mungu katika fikra yenu nyinyi, ikiwa ni hivyo, angelikuwa nani? Ni Adam. Mbona hamsemi Adam alikuwa Mungu ama alikuwa mtoto wa Mungu? Hana baba, hana mama, hana Hawa mama yetu, hana baba, hana mama. Mbona hawa wasiwe miungu, wasiwe watoto wa Mungu kwa madai yenu hayo, kama akili yenu wafanya kazi? Lakini ndio dini ya Manasara.